Mmeuanza lini?
Asante sana.
K hizo K zimeunganika.
Na licha tu yes.
Kizinga na Kiwale.
Na licha ya kuwa
KK.
K, wanasema K square.
K square.
Na licha ya kuwa K Square, tumeandaa mpango mkakati project hii ya sisi mashabiki wa Simba na Yanga kwa lengo moja tu, shabiki hapigwi, shabiki analindwa. Kwa hiyo tumeamua kuandaa mpango mkakati wa kwenda kukomesha vile vitendo vya kumpiga shabiki, na hii tunakwenda kuungana kabisa na kamanda wetu, Kamanda Muliro, kwa ajili ya kutokomeza hivi na kwenda kuwafundisha wale wote ambao lengo lao ni baya.
Ya kupigana pigana.
Kwa sababu moja, Simba na Yanga ni watani wa jadi. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Utani wetu huu umeanzishwa na wazee wetu wa zamani, waasisi wa zamani, sio sisi tumeukuta tu. Kwa nini wewe unamkuta shabiki wa Simba kaja kwenye mchezo wa leo? Kwa mfano huyu bwana Kiwale kaja kwenye mchezo wa leo, ameuangalia vizuri, kalipa kiingilio chake shilingi 10,000 kwa lengo ya kuiangalia gusa achia twende kwao. Sasa wewe wakati yupo katika kuzungumza na waandishi wa habari huko nyuma unamsikiliza, unasubiri tu aitanie Yanga umwambe makofi. Hatuwezi kuruhusu kitendo kama hicho. Muache shabiki wa Yanga anatoa shilingi 10,000 yake kwenda kuiangalia Ubaya Ubwela, muache. Baada ya hapo Ubaya Ubwela akifanya vibaya atoke na kuweza kujimwaga mwaga na kuwatania kidogo. Wewe usimgasi, usimpige. Kwa tunakwenda kukomesha vitendo kama hivi. Tutakwenda kulifanya hilo suni, tutawatangazia, tutakwenda kuonyesha ujumbe mkubwa na tutaomba support kwa Watanzania na kwa mashabiki wote wa Simba na Yanga. Tunakwenda kufanya hichi kwa lengo la yule shabiki wa Yanga. Kuna mechi ya Simba hapa KMC, aweze kutoka akiwa na uhakika wa usalama, wa amani, aje akiwa amevaa jezi yake, angalie mpira, kimalizika aje azungumze.
Aende nyumbani.
Tuzungumze mchezo wa leo Kizinga. Hongera kwanza kwa ushindi wa mabao 4, mmerudi vyema, bila shaka matokeo haya yameonyesha wazi kwamba mmerudi kinguvu na kiuhalisia sasa NBC Premier League.
Asante, nashukuru sana, tunashukuru. Tuwapongeze viongozi wetu, Engineer Hersi, benchi la ufundi na wengine wote ambao wamehakikisha vijana wetu wanakuwa kwenye utimamu. Unajua kupoteza mchezo kama ule wa kuingia robo finali ni mchezo ambao kila mtu alichanganyikiwa. Sio tu wachezaji, hata sisi mashabiki tulivurugwa. Umeelewa? Kwa hiyo wale wachezaji wanawekwa chini, wanakarishwa chini, wanawekwa vizuri, wanarudishwa utimamu mzuri, wanakuwa na wanarudi kwenye quality yao. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi na tuwapongeze wachezaji wetu kwa kile ambacho wamekifanya. Wachezaji wametusurprise. Kiukweli tulikuwa tuko katika hali ya msongo wa mawazo, lakini wametuonyesha kwamba kila kikosi chenu bora, wale wachezaji wenu bora, wale waliokuwa wakipandisha minara kila wakati katika kiwanja chetu hichi ndio wale wale, ubora uko vile vile. Unaweza kumuona Kia Azizi Stefano mwamba kabisa, namna ambavyo alikuwa anachakata mambo pale katikati. Umeona namna ambavyo alikuwa anachukua kijiji, umeona namna ambavyo alikuwa anatoa nafasi.
Anaonyesha kwamba anatakiwa na Wydad.
Na sio Wydad tu, timu nyingi barani Afrika zimekuwa zikimhitaji. Umeona ni kiasi gani anainua macho yake kutoa pasi mpenyezo kumpa Clement Mzize. Clement Mzize, bulldozer wa Tanzania anakwenda kufunga goli. Mimi niseme kitu kimoja, na nimewaambia viongozi wangu, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, tumewapa taarifa haraka iwezekanavyo, hakikisheni ndoa ya Clement na ndoa ya Kia Azizi Stefano na Mobeto inafanyika haraka
Ah, huyo mwamba huyo. Clement.
Kumbe kuna ndoa.
iwezekanavyo. Shemeji yetu yule sasa hivi
Mmekubali sasa. Mlimkataa Chamanzi, mmefungwa na Tabora nyie.
Azizi sasa hivi tunamuita shemeji. Shemeji Azizi.
Shemeji
Kwa hiyo shemeji Azizi
Kwa hiyo shemeji
Azizi.
bana mvae suti.
amekubalika.
Ah, mna shida. Sisi
Tutakwenda kushuhudia ndoa. Azizi unajua sasa hivi amekuwa bora kwa sababu gani? Yuko katika sehemu safi na salama.
Ah, nasikia alienda.
Azizi taarifa nilizonazo ndo kama kule kule. Azizi sasa hivi anakula pweza, anakula viazi.
Rojo sawa.
Ngoja kwanza subiri. Azizi anakula kachori, vile vyakula miogo, viazi, vile vyakula vya asili, ugali wa muhogo anakula. Ubwana bwana, hivyo ni vyakula, ndio maana unamuona Azizi mguu wake sasa hivi umekuwa una kilo karibia 859,000.
Lakini kweli.
Leo mmeanza kumsifia.
Sio
Kwa
Nani Azizi?
leo.
mara ya kwanza mnamsifia shemeji.
Shemeji yetu Azizi yuko mikono salama na
Shemeji yenu, achana na Azizi.
Walichokuwa unasikia?
Yeye shemeji yenu ni Azizi.
Hamisi
ndio Azizi, ngoja sikiza nikwambie. Hamisa sisi sio shemeji yetu.
dada yetu.
Hamisa ni dada yetu.
Kwa hiyo shemeji Azizi.
Azizi Ki ndio shemeji yetu, kwa sababu tunawaomba viongozi wa Yanga wamfungishe ndoa haraka iwezekanavyo ili huu ubora uendelee kuwa hivi hivi, kwa sababu yuko kwenye mikono salama. Wewe umeona
Pato la taifa liongezeke.
Kiwale nikupe nafasi. Hivi unamuelewa Kizinga kweli?
Ah, kuna sehemu namuelewa na kuna sehemu na mwanzo walisema kwamba oh, Hamisa anatuharibia mtu wetu, lakini mimi niliwaambia amja kaa chini na Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobetto akikaa na mtu pembeni anakuaga bora siku zote. Kwa sababu dada yetu hajawahi kutuangusha. Dada yetu hajawahi kutuangusha. Kwa hiyo shemeji yetu Azizi alikuwa na yeye ana zurula zurula, bado alikuwa na vimambo mengi fulani hivi. Lakini kuna hizi siku mbili tatu nasikia walienda vacation. Wakaenda huko, nasikia Azizi kwa hajawahi kupigwa busu la shavu.
Kula shavu. Kula shavu.
Akapigwa busu kwa shavu pale, akili yake ndio ikafanyaje? Wakamboost. Kwa hiyo Azizi akatuliza akili yake. Ndio maana umeona leo alivyocheza. Hamisa alimwambia ukicheza vibaya usirudi nyumbani.
Tunaachana.
Alimwambia kabisa tunaachana. Akasema Mobeto ni muache. Ndio maana akakaza vile.
Mbole.
Lakini
Na taarifa za ndani
Kiwale, tuachane na Kiwale. Kwa hiyo leo uraia tena.
anapewa uraia. Anapewa uraia Azizi.
Kiwale, umekubaliana sasa na matokeo ya leo ya mtani?
Ya nimekubaliana naye.
Yupo kileleni
Ya nimekubali yupo kileleni kwa sababu huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia kwa sababu ni matokeo tayari, kajitahidi, kacheza, kashinda. Lakini ni kwa muda, ni kwa muda, ni sawa sana, ni sawa sana, ni kwa masaa, ni kwa muda, ni kwa siku tuseme, kwa sababu kesho sisi tuna mchezo.
au kwa masaa, maana kesho una mchezo.
Unajua unaweza ukapewa hela ukaambiwa zilinde, alafu baadaye mwenyewe akazichukua ukawa hujaachiwa hata 100. Ndio kitakachotokea kwa mtani. Japo kesho tuna mchezo mgumu sana, sio mchezo wa kuudharau, sio mchezo wa kuubeza, lakini naamini kwa ubora wa timu yetu namna inavyotengenezwa.